Madam, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo madam.
Marahaba, naona mmekuja kuchukua majibu yenu. Marahaba.
Ndio.
Sawa, ameshatoka. Kila mtu akubaliane na atoa ya kuta huko.
Haya, asante.
Haya, baadaye.
Shwari. Shwari. Hapa. Yes. Wewe napata mwe. Nafaulu manyi mwe. Wewe. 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 Hapa. Wewe Mungu wewe. Jamani wewe Mungu mkubwa mwe. Ndoto zangu pale. Ndoto zangu zimeanza kufanikiwa. Mimi naenda Dar es Salaam. Wewe nafaulu maji mwe. Nakubala kumungu baba.
Clifford, unajua nafurahi sana. Hatimaye tumeweza kutimiza ndoto yetu. Kati ya ndoto nne tulizozipanga, moja imetimia sasa. Na ndoto yetu ya kwanza ilikuwa ni kufaulu masomo yetu ya kidato cha nne. Ndoto yetu ya pili ni pale tutakapoweza kufaulu masomo yetu ya kidato cha sita. Na ndoto yetu ya tatu ni kumaliza elimu yetu ya chuo kikuu. Na ndoto yetu ya nne nadhani unajua vizuri.
Huko ni kuoana, kufunga ndoa au harusi.
Ah, hakika.
Ila Sonia, yaani siku ya leo na furaha sana kiasi kwamba mpaka nashindwa kuielezea. Unajua shuleni tulikuwa wanafunzi wengi sana, ila sisi ndio tumeweza kuchaguliwa. Sio kitu kidogo hivi.
Ni kweli. Unajua haikuwa kwa akili zetu wenyewe, bali ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mimi siku zote huwa napenda sana kumtanguliza Mungu katika mambo yangu. Na kitu pekee ambacho huwa namuomba kila siku, ampe maisha marefu mjomba wangu, amtimizie ndoto yangu ya kuwa daktari, lakini pia asisahau kumpata mume kama wewe.
Mimi nadhani ndoto zetu zitatimia kwa sababu kama unavyojua mume rubani. Ndoto yangu rubani siwezi nikaisahau. Kijiji hiki bwana, natakiwa tuweze kufika hatua heshima iweze kuja, kwa sababu hakijawahi toa msomi ambaye anaweza kujulikana. Labda kwa mfano mimi ndoto yangu ya kuwa rubani, kurusha ndege angani, ukaacha watu na shida zao huko chini, wakina Kanundu, wakina Voidi. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu.
Amina.
Ingawa tunapitia mapito magumu sana, lakini kikubwa tu ni uzima.
Nampenda sana mjomba wangu. Nampenda sana.
Sawa. Sonia, nakupenda sana Sonia.
Nakupenda pia Clifford.
Nakupenda sana.
Anko.
Abe.
Kulikoni?
Kulikoni? Anko.
Mjomba.
Sonia. Mama yangu. Hivi yani ulinithibitishia kabisa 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 anko, nimefaulu. Natakiwa niende kusoma. Nikasema anko, sitoweza kukuacha bila masomo. Nitauza kila kitu. Nimeuza shamba, nimeuza ng'ombe. Upo shuleni, lakini leo unaniletea habari za mimba.
Naomba unisamehe mjomba.
Anko, nakuheshimu sana. Na pia nilikuheshimu sana. Lakini sasa umenikosea heshima. Kweli umeenda shuleni huko, kumbe unaenda kuvuna kitu kama hiko.
Mjomba, naomba unisamehe mjomba.
Hivi namkosea gani mimi? Kweli? Nahitaji uniambie nani aliyekupa hiyo mimba? Fursa. Pumbavu. Niambie.
Naomba unisamehe mjomba.
Nikusamehe kitu gani?
Mjomba nisamehe.
Yaani mjomba, mimi nitasoma, nitakuwa daktari, mara nani? Hayo ndio mavuno uliyovuna. Ndio daktari huo. Hivi namkosi gani mimi anko? Mbona nilikuheshimu sana? Umeniletea kitu gani hiko? Sina kuuliza. Ni kitu gani ulichoniletea hiko?
Mjomba naomba unisamehe.
Ila nani?
Najua. Naomba unisamehe.
Nani amekupatia mimba?
Clifford mjomba.
Nani?
Clifford.
Kilifu ndiye aliyekupa. Oh, Mungu wangu. Mbona umenivua nguo? Shonesha wanzura menda wewe buro kwinjende koshi. Kila bantu bamanye kutu mwana kusoma, lakini eli wasoma waleta mambo zigo. Kweli wavu ni mimba. Nitatembea wapi mimi nieleweke? Nilikuwa najitapa najitapa najitapa, mwanangu anasoma.
Mjomba, najua nimekukosea mjomba.
Okay.
Nimevunja vunja moyo wako bure.
Tena umenivunja kweli. Tusifike mbali. Inatakiwa tuondoke hapa tuende kwa Kilifu. Ni lazima enda uzee jela.
Hapana mjomba, hapana, msamehe mjomba. Mjomba, msamehe.
Unasema? Nifanye nini? Nimsamehe?
Mjomba, naomba msamehe.
Lazima aende uzee jela.
Mjomba, nani atamlea mtoto sasa mjomba?
Eh?
Nani atamlea mtoto mjomba?
Nimsamehe? Nimsamehe kabisa.
Msamehe mjomba.
Aha. Haina shida. Baki ushinaye. Pumbavu.
Nimekuwa mwanaume ambaye nimeweza kukatisha ndoto yako. Nakumbuka ushaniambia kwamba ndoto yako wewe ni kuja kuwa dokta, uweze kuja kumtibu hata mjomba wako na wagonjwa wengine. Lakini cha kushangaza zaidi, mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kuweza kukatisha ndoto yako. Nimeweza kuuzima mshumaa ambao ulikuwa ni mshumaa wa ndoto zako za maisha yako. Hata mjomba wako pia lazima atanichukia kwa sababu amepoteza vitu vingi sana kwa ajili yako. Yaani nimekuwa ni mwanaume ambaye nilishindwa kujua nini maana ya ngono zembe, nikatanguliza tamaa. Sikujua ni kitu gani ambacho kitakuja mbele yetu Sunia. Moyo wangu na maumivu sana Sunia, naomba nisamehe. Mimi ni mwanaume mpumbavu sana, mimi ni mwanaume mjinga ambaye nahisi sijitambui kwa sasa.
Clifford, maisha ni safari ndefu sana. Hebu niambie, kuna siku moja umewahi kufikiria utakuja kuishi hivyo ulivyo sasa?